Ni muda kidogo Alikiba hajaweza kuweka wazi nini ambacho kinakwamisha kinywaji chake cha MOFAYA kuingia sokoni. Utakumbuka kuna interviews kadhaa amefanya, na interview ya mwisho by the way nimezungumza naye kuhusiana na hilo. Akasema kwamba kuna masuala ya viwango vya sukari ilionekana kidogo yameleta changamoto. Wao viwango vyao vilikuwa tofauti na viwango ambavyo vinatakiwa kwenye zone hii ya Afrika Mashariki ambayo Alikiba amepewa dhamana ya kusambaza kinywaji hiki, wakawa wanataka viwango vingine kwa mujibu walichokiongea Alikiba. So alisema kwamba analifanyia kazi swala hili mapema iwezekanavyo kinywaji chake kiweze kuingia sokoni. And by the way, utakumbuka kwamba Alikiba hakuwa peke yake kwenye hiki kinywaji cha MOFAYA. Yeye alikuwa amepewa tu zone ama kanda ya Afrika Mashariki. Lakini nchi zingine alikuwa anasambaza jamaa mwingine ambaye ndo partner wake anaitwa DJ Sbu, na alimuintroduce kipindi kile na nini, wakaonekana kama ni partners ambao wote wanashare kwenye hiki kinywaji. Sasa muda unazidi kwenda na Alikiba hajaweza kusema chochote ni nini ambacho kinaendelea kukwamisha ama kuchelewesha kinywaji cha MOFAYA kuingia sokoni. Na kama utakumbuka miezi kadhaa, by the way, tangia mwaka jana aliingia kwenye uongozi mwingine mpya kwa maana ya management, tofauti na Seven Mosha ambaye alikuwa anafanya naye kazi zamani, na akasema kwamba ameamua tu kubadilisha sasa hivi Seven anafanya majukumu mengine. Sasa Seven Mosha ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiwa na DJ Sbu ambaye ni partner wa Alikiba kwenye kinywaji cha MOFAYA, na hapa DJ Sbu anaonekana akiwa amevaa t-shirt ambayo imeandikwa MOFAYA, lakini upande huu mwingine yuko dada mwingine ambaye anaitwa Maya Mia. Huyu ni dada ambaye anajihusisha na masuala ya kufanya tutorials za makeup na anampaka YouTube channel yake ni kubwa kidogo, ina subscribers zaidi ya milioni 1.1, inaitwa hivyo hivyo Maya Mia, au sio? Sasa Seven Mosha amepost hiyo picha kwenye Instagram yake, alafu akaandika tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2020 South Africa Business Partners, akamtag DJ Sbu, Maya Mia, alafu akamalizia kwa kuandika Entertainment Entrepreneurs. Sasa hii inaleta maswali mengine mengi kwamba Alikiba ameamua pengine kuachana na hiki kinywaji, so Seven Mosha sasa hivi ameingia kama business partner na Sbu pamoja na huyu Maya, kwa sababu tunafahamu mwanzoni walikuwa wawili tu kwa maana ya DJ Sbu pamoja na Alikiba, lakini sasa hivi Seven Mosha amepost hiyo na DJ Sbu inaonekana akiwa amevaa t-shirt imeandikwa MOFAYA, alafu akaandika business partners kwa maana kwamba ushirika wa kibiashara. Kwa hivyo yuko Seven Mosha, Maya pamoja na DJ Sbu. Ama inaleta tafsiri gani? Kwa sababu ni maswali ambayo kwa kweli hawezi kuwa na majibu ya moja kwa moja.
Yeah, ni kweli kwa sababu uzinduzi wa MOFAYA ulifanyika mwaka juzi, umeona mwishoni mwa mwaka juzi na, yeah, Next Door Arena. Kwa hiyo kutokea mwaka juzi mpaka leo tunaona ni muda mrefu umepita, lakini imekuwa ni kimya. Ulimuuliza ilikuwaje, akasema kwamba wanaangalia kuweka viwango vizuri, unajua kuithibitisha katika ubora ule. Kwa hiyo imekuwa ni kimya sana, MOFAYA haipo madukani, watu wanaulizia kila siku, hatuelewi nini hasa kinapelekea MOFAYA kuwa kimya kiasi hicho. Na kwa hii picha, kwa sababu unajua tunafahamu kwamba Alikiba walikuwa ni business partner, waliingia tu ile partnership ya biashara. So kujitoa katika uwekezaji wa biashara fulani inawezekana, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa ni mmiliki peke yake, walikuwa wawili. Kwa hiyo nadhani labda nahisi pengine kwa hiki ambacho nakiona hapa, pengine labda Alikiba ameamua kutoa hisa zake, umeona, kujitoa na pengine biashara kuachia wengine wafanye, kwa sababu ndio hivyo. Ukiangalia hali halisi inavyoonekana imekuwa ni kimya sana, Alikiba azungumzii MOFAYA. So pengine labda Seven Mosha amemwakilisha labda, au kama hajamwakilisha kuna uwezekano mkubwa ikawa labda pengine Seven labda amechukua nafasi hiyo, Alikiba akajitoa akatoa share zake.
Sawa, bado hakuna majibu ya moja kwa moja, tunadhani tu kwa sababu na Alikiba naye amekuwa ni kimya sana, hazungumzii kabisa hiki kinywaji, yani ni kama hakimuhusu tena. Na kwa harakati zinazoonekana ni kwamba Mosha ameingia partnership na DJ Sbu pamoja na Maya Mia, na hopefully ni masuala haya ya kinywaji kwa kile ambacho kinaonekana, kwa sababu DJ Sbu kavaa hiyo t-shirt na tunafahamu ndio kitu ambacho kiliwakutanisha yeye Seven Mosha na Alikiba, au sio? So tusubiri tuone kama Alikiba siku atakuja kuliaddress hili swala, tutaweza kufahamu zaidi. Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.